Lakini kila nikiwaambia watu wangu sina duka, wanapenda bidhaa zangu, ila nikiwaambia sina duka hawanunui, wanaachana na mimi, wanaondoka. So mimi na, yeye hana duka, anafanya biashara online, lakini kila akiwaambia watu wake sina duka, wanamwacha, wanaondoka, hawataki tena kununua kwake, wanaachana naye. Nifanyeje? So hii hapa ni swali ambalo limeulizwa na mwanafamilia wa Duka Huru, na hili ni majibu. Hata kama na wewe una swali kama hili hili au una issue kama hii hii, haya ni majibu pia kwa ajili yako wewe. First of all, kama bado huja subscribe, please subscribe. Lakini kama ni mwanafamilia, gonga alama ya like, lakini pia nipe comment yako, unatazama video hii kutoka wapi, alafu tumjibu mwanafamilia mwenzetu ni atafanya vipi watu wamuamini na watu wawe tayari kufanya naye biashara. Yeye hana duka, anafanya matangazo vizuri, watu wanaona bidhaa zake na huduma zake, ila wakimcheki baadaye akiwaambia hana duka wanamwacha. What should I do niweze kufanya biashara vizuri? Now, kuna kitu tumesoma tangu tuko shule kinaitwa the power of convincing. Power of convincing ni nguvu ya kushawishi. Nguvu ya kushawishi inatokana na wewe mwenyewe. Nacha nikufundisha hapa unielewe. Hauwezi ukamwambia mtu yoyote afanye kitu kama hujamshawishi kufanya kile kitu. And while I'm talking about kushawishi, you need to hear me very very clear. Kushawishi, that means to make them believe. All right? Kushawishi is to make them believe. Hold on, hold on. Yes, mwalimu wenu. So kushawishi ni kumfanya mtu aamini, ni kumfanya mtu aamini na aone this is the right choice, this is okay.
About time, Shamsi.
So kushawishi maana yake nini? Kushawishi ni kumfanya mtu aamini, aone this is okay. Hauwezi ukamshawishi mtu hata ukiwa na duka anunue kama hujaweza kumshawishi mtu kukuamini. Kwa hiyo ili uuze na ukiwa hauna duka unauza online, ni same same struggle na yule ambaye ana duka. Kuna wateja wako hivi, wateja unaweza kumwambia nina duka liko Gongo la Mboto, akasema ni mbali nifanyie delivery. Unaweza kumwambia mteja sina duka, akamwambia mimi nataka nije dukani. Ukamwambia nina duka liko Kariakoo, Kariakoo itakuwa fujo, nilifanya delivery. So sometimes wateja hawaeleweki. All you need is inabidi umshawishi mteja akuamini. And these are the things unabidi ufanye ili umshawishi mteja wako. First of all, toka zifu kuna una mamlaka. Wanasema speak with authority. Speak with authority ni hivi: hello, salama, habari za leo? Safi kabisa, nimeona umependa bidhaa yangu hiyo, umenicheki. Alright, inapatikana na inakuletea delivery popote ulipo. Nina home office, if you want to come and test it, it's okay, but normally sipokeagi watu nyumbani, nitakufanyia delivery. Yule mtu unavyomwambia with confidence, anaona mbona mtu kama akajipanga sana. Let me tell you something my fellow East Africans, kwa sababu sisi wa Afrika Mashariki ndo huwa hatuelewi hizi vitu. Wenzetu South Africa, Dubai, Uingereza, Marekani, China wanakuwaga na home offices. Hawanaga hizo ofisi eti maduka manini, wanafanyaga nyumbani. Kuna watu wamegeuza kitchen zao, zile kitchen zimekuwa ni wanafanyia biashara zao pale pale. Kuna watu wametoa sehemu za nyumba zao wanafanyia biashara. Why are you afraid? Ongea na mtu, usiishi kama una njaa kwamba huyo nikimwambia asiposikia vibaya. Ukimwambia vizuri akisikia vibaya anaondoka. Ukimwambia with confidence akisikia vibaya anaondoka. So what? You got nothing to lose. Just pokea simu, habari, salama, tuna bidhaa umeipenda hiyo? Yes, iko hivyo hivyo, rangi yake ndio iko hivyo, ina iko hivi, iko hivi, iko hivi, and unaweza ukaipata with delivery inakuja huko. And the good thing ni kwamba hatuchaji delivery, unalipa mzigo, mteja wako, mzigo wako unafika. That's it. Siwezi kuja kuangalia, unaweza kuja kuangalia, but you need to understand mimi natumia my home as my office, so feel free ukitaka kuja, lakini normally sipokei watu. Au bana, naweza ikaja paka hapo ukaiangalia ukalipa anyhow, but speak bila kunyanyasika nyanyasika. The more unavyoanza biashara unataka kuwa desperate watu wakuamini. Hapo ndo unapoharibu value ya biashara yako. Amna, ndo nimeanza biashara yangu, naomba tunisaidieni tuungishane. That's the moment you're killing your business. Because business is not about hey, no. Business is about hii kitu ni 30,000 bwana. And it's the first time I'm selling this, but hey, what the hell, this is nice. What do you think? Siwezi. Then next time, brother, when you have enough money, check me. I have money. You don't have money. Una hela afu huwezi kununua. Thank you. No, it's not kwamba siwezi kununua, I can buy na hela. Sasa bro, why are you fighting? Thank you. Next time. Kwa sababu gani? Wewe una act kama unaomba.
But it's business. Unampa kitu, anakupa kitu. Wewe upewi kitu tu, na wewe unampa kitu. You get that? Kwa hiyo unapofanya biashara online, ongea ukiwa serious. Ongea when ukiwa unamaanisha. Usiongee kama anaona unaombaomba, yani hujiamini. Kwa hiyo kinachofanya watu wasifanye biashara ambao wanafanya biashara online ni kwa sababu wanaongea kama vile wanaomba. Don't speak kama unaomba. Speak like a Kasirika. Guys, so I hope umeelewa. So the only thing inachofanya mtu aamini kununua bidhaa online na bidhaa kwenye duka, zote zinataka mconvince, convincing power. Convincing power inataka uzungumze kama mtu mwenye mamlaka. Speak with authority. Sema yes, sema no when needed. Na usiongee kama unaombaomba. Halo, halo, nimeona umeipenda, karibu sana ndugu yangu, tushungishane. Ya jamani, ni biashara, nisaidie. That's the moment anakuona, you know the person I want to buy from.